Habari za wakati huu, mdau wangu wa Hot Chamber, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni siku nyingine na wakati mwingine na kukaribisha ili uweze kusikiliza kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Muda huu nimekusogezea story kuhusiana na Tanasha Donna. Tanasha Donna kipindi hiki amekuwa akizungumziwa sana kutokana na mabadiliko katika mwili wake. I mean vile ambavyo tumbo lake lilivyo, vile ambavyo amenenepa ghafla. Kuna kipindi akawa anahojiwa, kuna kipindi alikuwa anasema kwamba oh, mimi ni mwili wangu tu, sasa hivi nimeamua kunenepa ndio maana mnaona haya mabadiliko, lakini kusema mimba sijui ni nani, akawa ana kuepesha kuepesha hizo tetesi zilizokuwa zinasemekana hivyo, kwa sababu watu mara kwanza walivyokuwa wanamfahamu Tanasha Donna alikuwa ni mtu mwenye mwili wa kawaida tu, mwembamba, mzuri, modomodo, mpaka watu wakasema oh, jamani Diamond Platnumz kapata kifaa chema ambacho yani hakina mwili, kipo tabu. Lakini baada ya miezi kadhaa tukaona mwili wake unazidi kuexpand, anakuwa maziwa yanazidi kunani na vile vile nini, tumbo linakuwa kubwa, amenenepa, yani mashavu na vitu vingine kama hivyo. So watu wakawa wanasema huyu mwanadada ni mjamzito, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda na kutokana na zile picha zilizokuwa anazipost, watu wakaanza kusema oh, anaficha mimba. Ndivyo maneno yalivyosikika kwa mashabiki waliomuona huyu mchumba wa star Bongo Flava Nasibu Abdul au Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch. Hapana mzungumzia kutokana na kuwa na tumbo kubwa, hivyo kuibua gumzo kubwa, yani kama lote kwa yani ni watu kama wanamhofia kwamba ni mjamzito. Mara kadhaa Tanasha amekuwa na kigugumizi juu ya swala hilo la kuwa na mimba ya Diamond Platnumz, na akasisitiza kabisa muda ukifika ataweka wazi. Lakini issue hiyo imeibua gumzo kwa mara nyingine tena katika wiki zilizopita. I mean weekend fulani hivi mrembo huyo kwenye ile video ambayo alikuwa anacheza pamoja na Diamond Platnumz, watu wakasema oh, imekuwaje? Lakini vile vile kuna ile I mean ni baada ya mrembo huyo kunaswa akicheza muziki wa na kunywa akiwa na Diamond katika viwanja vya Bata Ndefu, chakula Ultra Gospel langu kwenye majengo ya Lavington Mall jijini Nairobi. Mara tu baada ya kumuona, mashabiki hao moja kwa moja walitoa simu zao na kuanza kurekodi video huku akipiga kelele kwamba anaficha mimba na vitu vingine kama hivi kutokana na vile alivyokuwepo. Lakini muda mfupi baadaye video za tukio hilo zilisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tanasha akijitahidi kuficha ficha lile tumbo lake ambalo lilikuwa likionekana kuwa kubwa. Sasa mapema mwezi vile vile kama miezi miwili iliyopita, wakati akifanyiwa mahojiano na redio fulani hivi, aligoma kusema chochote juu ya tetesi hizo kwamba ana mimba, ambapo aliishia tu kusema muda ukifika atasema. Hata hivyo, katika moja ya posti zake kwenye ukurasa wake wa Instagram aliacha maswali mengi baada ya kudai kuwa anatarajia kupata baraka kubwa mno kwenye maisha yake, ambapo bila kupepesa macho watu waliunganisha yani nukta na kusema kwamba baraka hiyo huenda akawa ni mtoto wake wa kwanza, anayetazamiwa kuwa hivyo. So jambo kubwa ambalo jambo kubwa kwenye maisha yake ni kwamba aliposti kitu na kusema kwamba jambo kubwa kwenye maisha yangu ni kwamba ninatarajia baraka kubwa hivi karibuni. Mungu ni mwema. Aliandika hivyo Tanasha bila kusema ni baraka gani hasa. Sasa kwa wale wanaofuatilia sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, hivi karibuni amekuwa akiposti picha za zamani tu, yani zile throwback, jambo ambalo limekuwa likiongeza mashiko kwenye tetesi hizo za kuwa ni mjamzito. Kwa inabidi tu kwa kuwa ni mjamzito, zile picha za ujauzito za sasa hivi anazopiga sasa hivi anazificha, anatuma zile throwback ambazo haonekani kama anatumba, haonekani kama amenenepa hivyo yani. Hata hivyo I mean inavyokuwa, yani mwili unapoanza kubadilika na uzito kuanza kuongezeka. Aliandika mwanadada huyo, unajua kwamba yeye yuko hivyo, yani kwamba yani mwili unaongezeka na uzito unaongezeka pia, ndio maana yuko hivyo yani kwa, lakini hamna chochote kile kinachoendelea juu ya yeye. Lakini vile vile anaendelea kufatwa fatwa na watu wa udaku udaku, unajua. Lakini akaendelea kusema kwamba anapenda kuwaambia watu wasiamini kila wanachokiona kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye hizi peji za nini za udaku. Sasa tukio la Tanasha kunaswa na kitumbo hicho bwana kikubwa kiliambatanisha na ule uzinduzi rasmi wa ule wimbo wa nani wa Inama wa Diamond Platnumz alioshirikiana na Fally Ipupa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya ile kuzinduliwa Juni ya 19, video hilo ikawa na watazamaji kibao, watazamaji wengi wengi, lakini nao wakafanya kucheza kama kile kikripu chao kile, watu wakawa wanasema jamani Tanasha, mbona kama kitumbo kipo hivyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile hata nani huyu Hamis, nani huyu Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram alisema, jamani, huyu mdada yani kabisa kakubali kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa nini asijifunze kutokana na wenzake? Kwa nini inakuwaje haya mambo? Sasa unajua, so ni mengi sana yaliongelewa na Mange Kimambi, akakazia akaongelea msumari wa kusema kwamba ana ujauzito wa miezi 7 eti jamani, nafikiri alimpima. Anyway, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa bana, mimi nahisi kama tumeumbuka fulani hivi kutokana na kwamba vile watu walivyokuwa wanahisi na walivyokuwa wanafikiria kwamba imekuwa kidogo tofauti, kwa sababu siku hizi mbili zilizopita, yani hivi karibuni, Tanasha Donna ameposti picha yake ambayo ikimuonyesha yuko normal, yuko kawaida sana, yani tumbo flat, mwili modo. Unaona kwenye ile picha ikazua gumzo zaidi. Yeye akaandika kwamba God's plan is bigger than your mistake, kwamba mipango ya Mungu ni mikubwa zaidi kuliko makosa yako. Akaandika pale na petite throwback, akaandika na hashtag nyingine. Sasa watu wakawa wanasema mbona unapenda kutuma throwback? Watu wengine wakawa wanasema jamani, tumbo liko wapi? Unaona? Sio ndo kusomea baadhi ya comment. Huyo anasema naona unatuwekea za zamani tu shame. Yanakuwaje mambo yako? Kwa nini usiweke post za sasa hivi tuone kama ni kweli au la? Lakini huyo mwingine huyu hapa anasema ubaya wa Tanzania hawajui throwback ni nini. Huyu anasema that is a TBT pic. I believing all you got Omnilan in your stomach. Mwingine akasema watawaambia nini watu waliosema Tanasha ako pregnant, kwamba yani sisi ambao, na mimi ni mmoja wapo ambao niliwahi kusema hii habari kwamba Tanasha Donna ni mjamzito. Tena hata yale maneno ya Mange nikayasema hapa kwamba Mange anakazia kusema kwamba ana ujauzito wa miezi 7, na kwa jinsi vile anavyoonekana ni kweli kabisa, watu wakawa wanahisi hivyo. Sasa leo hii Tanasha anaposti picha ya hivyo, na not leo, usinikoti vibaya, ni hivi karibuni siku kama mbili hivi zilizopita aliposti picha hiyo hapo inayoonekana yuko flat kabisa. Sasa watu mtawaambia nini? Watu ambao yani sisi tujui tunajitetea, yani hatujui tunajiteteaje. Watu ambao tayari tumeshawaambia kwamba yuko pregnant, afu leo hii anatuma picha iko hivyo, yani slim slim stomach, unajua. So huyu hapa anasema kwamba usibane mkanda sasa, utaliumiza tumbo jamani shemeji. Wengine wakawa wanatuma comments nyingi nyingi. Huyu anasema umejua kutokomesha siku hizi, unaweka picha ambayo mtu hawezi kuona kama una ujauzito. Huyu anasema tumbo halipo tena. Abortion. Huyu anasema umekuwa Team International Days. Na huyu mke wa boss. Mwingine anasema ile mimba ya kaka iko wapi? Eh bana wewe. Huyu anasema acha kufinya mtoto, evaa free dress. Kuna mwingine anasema Diamond should tell Tanasha not to hide her pregnancy where they not ready for it. Kwamba yani umwambie Diamond, umwambie Tanasha asifiche hiyo mimba jamani. Tuko tayari kuipokea, tuko tayari kwa hilo. Huyu anasema so cute Mrs. Nasib, lakini mwingine anasema hivi yani, mwingine anatuma vimoji vya love vya fire kuonekana kwamba kama amekubali kwa namna moja au nyingine. So yani iko ndo hivyo, lakini kuna comment moja ambayo Tanasha Donna na yeye kama alijibu fulani hivi kwa wale wanaodisi kwamba ni mjamzito alafu anaficha ficha, kwa nini unatuma throwback, kwa nini usitume picha za sasa hivi? Akamfanya kama kumwomboa fulani hivi kwamba yani unaweza tu kama una kitu cha kuongea unaweza tu ukanyamaza, unajua. So yani Tanasha hapendi kabisa kuongelea mambo hayo ya ujauzito, hapendi kuongelea vitu vya namna hiyo, kwamba yeye amesema kwamba muda sahihi ukifika anaweza akazungumzia. Lakini nakumbuka kuna interviews ambazo alishawahi kufanyiwa upande wa wakwe zake, nikimzungumzia hata babake Diamond alishawahi kuulizwa kuhusiana na ujauzito wa Tanasha, yeye akasema kwamba kama ndivyo basi mimi nafurahi, nafurahia jambo la kheri na natamani sana kupata mjukuu, kwa sababu hata hivyo ninamkubali sana Tanasha, kwa sababu yani mzee naye akasema anamkubali sana Tanasha, ila kama ni kweli, kama hayo maneno yanasemekana ni kweli. Lakini hata vile vile hata Esma naye alisema hivyo, alisema maneno ya design kama hiyo, alisema kama ni kweli tunakaribisha mtoto, ni jambo la kheri, ila hatujui kama ni kweli au ni la. Sasa hakuna anayejua ukweli jamani. Tanasha ndo hivyo anavyoonekana kwenye picha kwamba yuko slim. Watu wengine wanasema amebana tumbo, watu wengine wanasema ni kwa nini anapenda kuposti picha ambazo ni za TB, kwa nini asiposti picha za sasa hivi tumuone kweli akiwa na customer na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli muonekano wa Tanasha umebadilika kwa asilimia kubwa sana, ni kwa namna moja au nyingine muonekano wake umebadilika, umebadilika, umebadilika.
Tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumeanza kumfahamu kwa mara ya kwanza, alikuwa na tumbo lake, yani alikuwa na tumbo dogo, alikuwa afu hana mwili, alikuwa kamodo, hana mashavu makubwa, hana kifua kikubwa, yani hivyo. Yani kwa siku hizi sasa sijui Diamond anamlisha bata gani, kama sio ujauzito hatujui ni kitu gani, hatujui Diamond anampa vitu gani vizuri. Baada ya kwanza mahusiano na Diamond miezi kadhaa ndo mtu unenepe kila siku. Wengi sana wamemlaumu kama ni kweli Tanasha ni mjamzito. Wengi sana wamemwambia kwamba Tanasha ni pungwani, kwamba inakuwaje unapita kwenye makosa ambayo wenzio wamepitia, kwa sababu anajua Diamond ni mtu ambaye anazalisha watu then anawakimbia. Mfano mkubwa tumeona kwa Zari the Boss Lady, na hao watoto walikuwa ni wa Uganda, unaona. Na lakini vile vile tumeona mfano mzuri kwa Hamisa Mobetto, wote amezaa nao lakini amewaacha. Lakini vile vile na nimeona posti fulani hivyo anasema jamani, Diamond atazaa kila sehemu. Yaani ni kwamba sasa Uganda tayari ana watoto, Tanzania tayari ana mtoto na Hamisa, sasa hivi yuko Kenya, tutarajie kwenda Rwanda na Burundi pia aende akaache watoto. So mambo ni moto jamani, na watu wanasubiri eti Tanasha siku atakayoshuka airport kwamba kila mtu aende pale akatazame kwamba je, ni kweli Tanasha kuna ujauzito au hamna. Kwa siku tu Tanasha akisema leo natinga Tanzania, I say atarajia umati mkubwa wa watu sana utaenda kumlaka, utakaoenda kumpokea, na sio kwa malengo mengine bali lengo moja tu la kuangalia tumboni kwamba ni kweli ako pregnant ama hakuna pregnant. I say mambo ni moto, mambo ni fire. Ni nini mtazamo wako wewe juu ya hii picha na muonekano huu wa Tanasha kuhusiana na hii habari? Na kupa muda wa kudrop comment yako, utume maoni yako kutokana na hili na like pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.